Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia, je, ni mambo gani yafaa uyafanye ili uweze kuondokana na majaribu. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje? Lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaona kitu kinacholeta watu wengi tukose mwelekeo hapa duniani ni kwa sababu tu ya tamaa. Kuna kitu unakitamani, lakini unahisi kwa namna yoyote tu nikipate, bila kujali, je, hichi kitu nakitafuta kina align kwenye nguvu za Mungu au kinaenda upande wa pili wa giza, kinaendana na upande wa nuru au kinaenda upande wa giza. Kwa watu wengi hapa duniani tukiweza kucontrol tamaa za miili yetu, ina maana dhambi haziwezi kawepo, lakini pia kuanguka hakuwezi kukawepo tena, maumivu hayawezi yakawepo, magonjwa, kukataliwa, kukata tamaa, kukosa mwelekeo hapa duniani ni matokeo ya majaribu ambayo yanakuwa yamesetiwa. Sasa ni nini ufanye? Njia pekee ni kumwomba Roho Mtakatifu, na mimi nataka tuombe hivi kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mimi mtoto wako nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba uniepushe na majaribu, naomba usinitie katika majaribu. Mungu Mwenyezi, niondolee kila tamaa yoyote ambayo inaenda kinyume na wewe. Naamini mimi ni mkosefu mbele yako, lakini Mungu, kwa neema yako leo sitojaribiwa tena. Tamaa haitonisumbua tena. Sasa niko huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kuomba sala hiyo chache, amini Mungu amekuondolea kila tamaa na chochote kile ambacho kilikuwa kinaleta majaribu kwenye maisha yako. Sasa utakuwa mwenye afya, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye ushindi, mwenye kibali, na utafanikiwa na kustawi, na nyota yako itang'ara na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.